Tanzania Bara. Leo mmeibuka na alama tatu muhimu.
Kwa jina naitwa Anthony Alias Keton Kidizi, Morogoro mjini, shabiki namba 1 Tanzania.
Ameibuka na alama tatu muhimu. Nyinyi kama mashabiki, ukiangalia mmetoka kufeli na JKT Tanzania, mnajisikiaje baada ya kuibuka na ushindi huu?
Nimejisikia furaha sana, nilitegemea matokeo kama hiyo. Ndio Simba nayojua mimi, Simba ya Mo. Simba zingine zafungwa na CIA, Simba za aina gani? Hii ndio Simba ya Mo.
Ushindi wa leo kwa klabu ya Simba.
Ushindi wa leo ninasema kwamba mtoto wa damu ni damu. Mimi nimeonekana ni afadhali katika utamu wa hamu, kwa sababu najua Simba ni aliyekaa ni mnyama aliyezoea kuinda, sio sawa na yule anayejionyesha yeye mtoto wa Yanga kaingia kwenye kuanga. Sasa ninasema kwamba mnyama mkali ni Simba tu. Sema Simba bado tupo, msione kwamba tumekufa juzi mkajua kwamba tumeshazimia. Pale ni kama vile tumewaachia nguvu wapate tu pa kujitawazia, lakini tutarudiana, wataona kila kona kama watapopitia wapi. Hofu, kwa sababu Simba ni mnyama mkali. Usiseme kwamba ataingia kila mkoa akasema kaonekana si halali. Mtamu wa damu ni lazima aliziwe utamu, na usiseme sawa na yule aliyekaa Yanga kama sanamu, asione kwamba mimi kila kona nitashindwa njia ya kupenya. I love you, peace, love Simba, and this my me and peace love.
Asante sana dada.
I love you Simba.
Asante Simba. Simba sana sana. Asante.
Namna hizo ni shangwe za mashabiki wakiwa wanatunga shairi nyingi hapa uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Mmekosa alama tatu katika uwanja wa Jamhuri. Unaonaje performance yenu ambayo mmekwenda kushindwa kuibuka na alama tatu na mmeshindwa kuweka ile rekodi yenu ambayo mliwafunga Simba katika Mapinduzi huko Zanzibar?
Rekodi imewekwa ni vizuri kwa sababu hii yote ni mashindano, kwa sababu mashindano haya yameletwa labda tucheze, kila mtu amejipanga vizuri kwa ajili ya kuja kushindana. Kwa hiyo sio mchezo wa kawaida, ulikuwa ni mchezo mzuri kwa wachezaji wote Simba na Mtibwa. Kwa hiyo Mungu kabariki Simba ipata matokeo.
Asante sana. Timu ya Simba ikaibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Mtibwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na hii inaendelea kuwapa klabu ya Simba nafasi nzuri ya kuendelea kukaa kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, Donatila Thomas.